Maandamano ya wanafunzi ya kupinga mgao wa nafasi za kazi za serikalini yanaendelea nchini Bangladeshi na yamesababisha uharibifu mkubwa wa majengo ya serikali na kuzimwa kwa mtandao wa intaneti kote nchini humo. Machafuko ya wiki hii yamesababisha vifo vya takribani watu 39 wakiwemo watu 32 waliouawa jana siku ya Alhamisi, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka baada ya ripoti za mapigano katika karibu nusu ya wilaya 64 za nchi hiyo. Wanafunzi wameingia barabarani tena leo hii Ijumaa asubuhi kabla ya kuanza maandamano yanayotarajiwa kufanyika baada ya sala ya Ijumaa katika taifa hilo yenye Waislamu wengi. Bidrish ni mmoja wa wanafunzi waliojitokeza kwenye maandamano hayo. Alisema kwamba tunataka haki itendeke kwa ndugu zetu waliouawa. Tunachokitaka kwanza ni waziri mkuu lazima atuombe radhi kwa maneno yake machafu. Inakuwaje mkuu wa serikali atoe maneno yasiyofaa kuhusu wanafunzi? Atuombe radhi. Pili, sheria lazima ichukuliwe kwa ajili ya ndugu zetu waliouawa. Jeshi la polisi la Dhaka lilichukua hatua kali ya kupiga marufuku mikusanyiko yote ya watu kwa mara ya kwanza tangu maandamano yaanze, katika juhudi za kuepusha siku nyingine za ghasia. Taarifa iliyotolewa na polisi imesema kuwa waandamanaji wamechoma na kuharibu na kutekeleza uharibifu kwenye ofisi nyingi za polisi pamoja na serikali, ikiwa ni pamoja na makao makuu ya shirika la utangazaji la Bangladeshi. Televisheni ya Dhaka ambayo hadi hivi sasa bado haiko hewani baada ya mamia ya wanafunzi waliojawa na hasira kuvamia jumba hilo na kulichoma moto. Msemaji wa polisi wa Dhaka, Frank Mosai, amesema kwamba maafisa wamemkamata Ruhul Kabir, katibu mwenza wa chama kikuu cha upinzani cha Bangladeshi cha BNP, kwa madai kwamba anakabiliwa na mamia ya kesi bila kutoa maelezo zaidi. Shirika la utangazaji la Independent Television limeripoti takribani wilaya 26 kote nchini humo zimeshuhudia mapigano siku ya jana Alhamisi. Mtandao huo umesema zaidi ya watu 700 wamejeruhiwa kwa siku nzima, wakiwemo askari polisi 104 na waandishi wa habari takribani 30. Wanafunzi hao wanataka kukomeshwa kwa mfumo wa ajira serikalini ambao wanasema kwamba unapendelea makundi maalum ikiwemo watoto wa vigogo. Serikali ya Waziri Mkuu Sheikh Hasina inashutumiwa na makundi ya kutetea haki za kibinadamu kwa kutumia vibaya taasisi za serikali kujikita kwenye mamlaka ya kukomesha upinzani, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela ya wanaharakati wa upinzani. Wanafunzi wameapa kuendeleza kampeni zao licha ya waziri mkuu huyo kutoa hotuba ya kitaifa kwenye kituo cha utangazaji cha serikali ambacho sasa hakipo mtandaoni, akitaka kutuliza ghasia hizo. Hayo yanaendelea kule nchini Bangladesh. Twende moja kwa moja paka nchini Israeli, katika mji mkuu wa Tel Aviv, ambapo tunaambiwa shambulio la droni limeua mmoja Tel Aviv pale. Mtu mmoja ameuawa baada ya ndege isiyo na rubani kushambulia karibu na jengo la ubalozi wa Marekani mjini Tel Aviv. Watu wengine wanne wamejeruhiwa katika tukio hilo lililotokea mapema siku ya leo Ijumaa. Mamlaka za Israeli zimesema kuwa shambulio hilo limetokea mjini Tel Aviv saa 9 alfajiri. Afisa wa jeshi hilo ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema droni iliyoshambulia ilitambuliwa na mfumo wa ulinzi, lakini king'ora cha tahadhari akikulia kutokana na makosa ya kibinadamu. Idara ya huduma ya dharura nchini humo imesema watu karibu 10 walipata usaidizi kutoka katika kitengo hicho na wengine walipelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi kutokana na majeraha madogo yaliyosababishwa na shambulio hilo. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kwamba wanaamini kuwa droni iliyotumika katika tukio hilo imetengenezwa na Irani na ilirushwa tokea Yemeni. Kundi la waasi wa Kihouthi la nchini Yemeni limetangaza kufanya shambulio hilo. Katika hatua nyingine, bunge la Israeli limepinga kwa sauti moja wazo la kuundwa kwa dola la Kipalestina katika kura iliyopigwa siku ya jana. Azimio lililotolewa na bunge hilo limesema kuwa kuundwa kwa taifa la Palestina katika ardhi ya Israeli kutasababisha uwepo wa hatari kwa taifa la Israeli na raia wake. Limeongeza kuwa hatua hiyo itachochea mzozo wa kudhoofisha ukanda huo.
Hayo yanajiri wakati mahakama ya juu zaidi katika Umoja wa Mataifa ikijipanga hii leo kutoa maoni yake juu ya uhalali wa Israeli kuyakalia na kukalia kwa mabavu maeneo ya Palestina. Maoni hayo hata hivyo hayana nguvu kisheria, lakini kama majaji katika mahakama ya The Hague wataamua kuwa Israeli imevunja sheria ya kimataifa, hatua hiyo itaongeza shinikizo la kisiasa kwa Israeli. Katika hatua nyingine, kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mohamed Abbas anatarajiwa kuelekea Urusi Agosti 13 kulingana na shirika la habari la serikali la Urusi la RIA. Abbas anatarajiwa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Tunaambiwa katika taarifa nyingine kwamba madaktari wanasema kwamba mtu wa saba huenda amepona virusi vya ukimwi. Mwanaume mmoja wa Ujerumani aliye na umri wa miaka 60 huenda akawa ni mtu wa saba kupona virusi vya ukimwi baada ya kupandikizwa uloto. Mjerumani huyo ambaye ametaka kutokutajwa majina amepandikizwa jina la mgonjwa anayefuata wa Berlin. Daktari mtafiti katika hospitali ya chuo kikuu cha Charles amesema timu yao haiwezi kuthibitisha kwa uhakika ikiwa virusi vya VVU vimetokomezwa kabisa kwa mgonjwa huyo. Mgonjwa wa awali wa Berlin, Timothy Ray Brown, alikuwa ni mtu wa kwanza kutangazwa kuponywa virusi vya ukimwi mnamo mwaka wa 2008. Hata hivyo, Brown alikufa kutokana na saratani mwaka wa 2020. Mwanaume huyo aligunduliwa kwa mara ya kwanza kuwa na maambukizi ya ukimwi mwaka wa 2009. Mafanikio ya upandikizaji seli shina kwa watu wenye VVU yametangazwa kabla ya kufanyika kwa mkutano wa 25 wa kimataifa wa ukimwi katika mji wa Munich mapema wiki ijayo. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba mfumo wa TEHAMA umeteteleka na kuzusha kizaazaa kote duniani. Biashara pamoja na taasisi nyingi kote ulimwenguni leo hii zimeshuhudia kukatika kwa mawasiliano baada ya kutokea hitilafu kubwa katika mfumo wa TEHAMA. Mabenki, maduka makubwa pamoja na taasisi nyingine kote duniani zimeripoti kukatika kwa huduma zinazohusisha intaneti, huku baadhi ya mashirika ya ndege yakitoa tahadhari ya kucheleweshwa au kusitishwa safari za ndege. Tatizo hilo limeathiri safari za ndege nchini Marekani, limetatiza matangazo ya televisheni nchini Uingereza na limeathiri mawasiliano ya simu nchini Australia. Uwanja wa ndege wa Bengad nchini Ujerumani pia umetangaza kusitisha baadhi ya safari za ndege. Kampuni kubwa ya teknolojia ya Microsoft imesema usiku wa kuamkia leo hii kuwa inachunguza tatizo hilo ambalo limeathiri huduma pamoja na programu zake na kuongeza kwamba watumiaji wake watashindwa kuzifikia huduma nyingi zinazotegemea mamilioni ya watu duniani kote. Na kule nchini Sudani tunaambiwa kwamba Marekani imetoa nyongeza ya mamilioni ya dola kuisaidia nchi hiyo. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas ametangaza msaada wa ziada wa karibu dola milioni 203 kwa Sudani. Licha ya msaada huo uliotangazwa siku ya jana, ameonya kuwa hilo sio suluhisho la mzozo wa nchi hiyo. Mwakilishi huyo wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amezitolea wito nchi wanachama kutimiza ahadi zao kwa Sudani inayokabiliwa na vita ili kushughulikia kile ilichokiita ni mgogoro mbaya zaidi wa kiutu duniani. Mwezi Aprili mwaka huu, viongozi wa dunia waliahidi kuichangia nchi hiyo zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.1 katika mkutano wa hisani uliofanyika mjini Paris. Sudani iliingia katika machafuko mwezi Aprili mwaka wa 2023 baada ya kuibuka mivutano kati ya kiongozi wa jeshi rasmi la nchi hiyo Abdel Fattah pamoja na Burhan na kikosi cha wanamgambo wa RSF kinachoongozwa na Hamdan Dagalo. Na kule Kongo tunaambiwa pia nyongeza ya muda ya kusitisha mapigano iheshimiwe. Na wanakwambia mapigano kati ya pande zinazopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yametulia hapo jana kwa mujibu wa duru za ndani kabisa. Hali hiyo imeshuhudiwa siku moja tu baada ya Marekani kutangaza kwamba pande hizo za majeshi ya serikali pamoja na waasi wa M23 zimekubaliana kuongeza muda wa kusimamisha mapigano kwa siku 15. Makubaliano hayo ya kusitisha mapigano yalianza mnamo Julai 5 na yataendelea Hadi Julai 19, limesema Baraza la Usalama la Kimataifa katika ikulu ya Marekani. Kwa upande wake, msemaji wa jeshi la Kongo Luten Bui amethibitisha shirika la habari la AFP kwamba hali ya utulivu inaendelea katika eneo hilo. Hata hivyo, rais wa mtandao wa amani wa Kongo Patrick Kikandi amesema hata kama mapigano kati ya waasi pamoja na majeshi ya serikali yamepungua tangu kuanza kwa makubaliano hayo, lakini pande zote ziko katika harakati za kujiandaa kuanzisha tena vita. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda walianzisha mashambulizi katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwishoni mwa mwaka wa 2021 na tangu wakati huo wamedhibiti maeneo makubwa ya ardhi katika jimbo la Kivu Kaskazini.